Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, nakukaribisha katika darasa nyingine ambayo itakuwa ni darasa ya saba ya kitabu chetu cha Al-Usulu Thalathatu, misingi mitatu insha Allah. Leo itakuwa ni darasa ya nane, walakini kabla tujaanza darasa ya nane, ninapenda kukukumbusha katika darasa iliyopita tulianza na al-aslu thani, msingi wa pili, ambako tukaangalia maarifatu dini lislami bil adila, ni maarifa ya kutambua dini hii ya Uislamu kwa dalili. Kitu ambacho nataka nikugusie, kwa maana hapa kulikuwa na kuteleza katika kuandika kitabu hichi, kwa maana ya typing error. Tulisema maratibu dini lislam ni thalatha, daraja za dini hii ya Uislamu ziko tatu. Kwa maana tukasema alislam, Uislam, wal iman na iman, wal ihsan pamoja na ihsan. Walakin tukasema wa kullu martabatin, na kila daraja laha arkanun, inazo nini? Inazo nguzo. Kwa hivyo tulianza na almartabatul ula, daraja ya kwanza. Kwa hivyo katika daraja ya kwanza maana yake ilitakiwa tuanze na alislamu na Uislamu, walakini hapa imeandikwa shahadatani. Shahada ngapi? Shahada mbili. Kwa hivyo inatakiwa iwe almartabatul ula, daraja ya mwanzo au daraja ya kwanza ni alislamu, sio shahadatani. Naam, na hapa ndipo ambako tulikuja tukaishia kwenye hiyo darsa ya saba ambako tuliangalia wa maana shahadati anna Muhammada rasulullah, maana kushuhudia kwamba kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah tabaraka taala. Tukasema ni taatuhu fima amara, ni kumtii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo Rasulullah ayaamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kusadikisha yale ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anayatolea habari, wajitinabu ma anhu naha wa zajara, na kujitenga na yale ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayakataza, wa zajara, na kuyakemea, kwa maana ya ambayo ayatahadharisha Rasulullah. Wa alla yu'badallah, na kwamba asiabudiwe Allah tabaraka wa taala illa bima sharaa, isipokuwa kwa yale ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameyawekea sheria. Kwa hivyo leo tunaendelea insha Allah ambako tuanzia hapa. Asema wadalilu sala, na dalili ya sala, wadalilu sala, na dalili ya sala, wa zakati, na zaka, kwa maana ya kutoa zaka, wa tafsiri tauhid, na tafsiri ya tauhid. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Wama umiru, wama umiru, na wala hawakuamriwa wao. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa wao, illa isipokuwa, illa isipokuwa liya'budullah, wamwabudu Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu ddin, mukhlisina lahu ddin, huku akimtakasia yeye tu Allah tabaraka wa taala din. Mukhlisina lahu din, huku akimtakasia Allah tabaraka wa taala din. Hunafaa, huku wakiwa mahanifa. Hunafaa, wakiwa mahanifa, kwa maana wenye kuelemea dini ya haki na kujiepusha na dini ya upotovu, kufuru pamoja na shirki. Wayuqimu sala, na kusimamisha sala. Wayuqimu sala, na kusimamisha sala. Wayutu zakata, na kutoa zaka. Wayutu zakata, na kutoa zaka. Wadhalika, na mambo hayo. Wadhalika, na mambo hayo. Dinul qayyima, ndiyo dini ilosimama sasa. Dinul qayyima, ndiyo dini ilosimama sasa. Hii ni Suratul Bayyina aya nambari 5. Suratul Bayyina aya nambari 5. Wadalilu siyamu, na dalili ya saumu. Wadalilu siyamu, na dalili ya saumu. Asema qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu.
Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Kutiba, mmeandikiwa ninyi. Kutiba, mmeandikiwa ninyi au mmefaradhishwa nini. Alaikum siyamu, juu yenu kufunga, kwa maana ya somo. Kama kutiba, kama walivyoandikiwa au walivyofaradhishiwa. Ala alladhina, wale ambao min qablikum, walokuwa kabla yenu ninyi. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 183. Hii ni Suratul Baqara. Asema wadalilu lhaji, wadalilu lhaji, wadalilu lhaji, na dalili ya kuhiji, kwa maana ya kwenda kuhiji nyumba ya Maka. Qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu. Walillahi, ni kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Walillahi, ni kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Ala nnas, juu ya watu wote. Hijjul baiti, kuhiji nyumba yake Allah tabaraka taala. Manistataa, kwa mwenye uwezo, ilaihi sabila, wa kuiendea njia hiyo, kwa maana kwa mwenye uwezo wa kwenda kufanya hiyo hija. Waman kafara, basi na yeyote atakaye kufuru. Waman kafara, yeyote atakaye kufuru, kwa maana ya kupinga. Fa inna Allaha, kwa hakika ya Allah. Fa inna, kwa hakika bila ya shaka ya Allah tabaraka taala. Fa inna Allah, kwa hakika ya Allah tabaraka taala. Ghaniyun, ghaniyun ni mkwasi, anil alamin, juu ya viumbe vyake vyote. Anil alamin, juu ya viumbe vyake vyote. Tunaingia almartabatu thania, daraja ya pili. Almartabatu thania, daraja ya pili. Kwa maana ya kwanza ni Uislamu. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia daraja ya pili ambayo ni al-iman. Asema almartabatu thania, daraja ya pili. Almartabatu thania, daraja ya pili. Al-imanu ni iman. Wa huwa, na hiyo iman. Wa huwa, na hiyo iman. Bid'un wa sab'una shu'batun. Shu'batun ni matawi. Shu'batun ni matawi au tanzu. Wa sab'una kwa maana namba 70. Bid'un tunasema ni zaidi. Bid'un kwa maana zaidi. Kwa hivyo tunasema al-iman, iman, wa huwa, na hiyo iman, bid'un wa sab'una shu'batun, ina matawi. Shu'batun kwa maana ya matawi au tanzu 70 na zaidi. Kwa hivyo imani ina matawi 70 na zaidi. Kwa hivyo bid'un kwa maana ni zaidi, ama sivyo? Asema fa'alaha, basi bora zaidi. Fa'alaha, basi tawi bora zaidi au tawi la juu zaidi. Qaulu ni kauli la ilaha illa Allah, kauli ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wa adenaha, na tawi la chini. Wa adenaha, na tawi la chini. Imatatul adha, ni kuondoa udhia. Imatatul adha ni kuondoa udhia au uchafu. Ani tariqi, katika njia, yani kuondoa uchafu katika njia. Wal haya, na kuona haya. Wal hayau, na kuona haya. Shu'batun, ni tawi au ni tanzu, min al-iman, katika iman. Kwa maana kuona haya shu'batun min al-iman, ni tawi katika imani. Wa arkanuhu, na nguzo zake. Wa arkanuhu, na nguzo zake, sittatun, ni sita. Antumina billah, ni kwamba umwamini Allah tabaraka taala, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake Allah tabaraka wa taala, wa rusulihi, na mtume wake, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadari kwa maana makadirio, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadari kwa maana makadirio au kipimo chake Allah tabaraka wa taala. Khairihi wa sharrihi, khairi na shari zake Allah tabaraka wa taala, khairihi wa sharrihi. Wadalilu, na dalili. Wadalilu, na dalili, ala hadhihi al-arkan, juu, ala, juu, hadhihi al-arkanu, ya hizi nguzo. Wadalilu ala hadhihi al-arkan, na dalili juu ya hizi nguzo sita, nguzo hizi sita.
Qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Asema laisa albirra, sio wema. Laisa sio, albirra wema. Laisa albirra sio wema. Laisa albirra sio wema. Antuwallu, kuzigeuza, wujuhakum, nyuso zenu, wujuhakum, nyuso zenu, qibala almashriqi, upande wa mashriqi, wal maghribi, na maghribi. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billah, ni yule mwenye kumwamini Allah tabaraka taala. Man amana billah, ni yule mwenye kumwamini Allah tabaraka taala. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wal malaika, na malaika. Wal kitabi, na vitabu vya Allah tabaraka taala. Wan nabiyina, pamoja na manabii, kwa maana mitume wa Allah tabaraka taala. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 177. Wadalilu lqadari, tunasema wadalilu lqadari, na dalili ya qadari, kwa maana makadirio au kipimo cha Allah tabaraka taala. Qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu. Inna, kwa hakika, kulla shay'in, kila kitu, khalaqnahu, tumekiumba au tumekiumba sisi, biqadarin, kwa kipimo au kwa makadirio. Hii ni Suratul Qamar aya nambari 49. Almartabatu thalitha, daraja ya tatu. Almartabatu thalithatu, daraja ya tatu. Al-ihsan ni ihsan kwa maana ya wema. Al-ihsanu ni ihsan kwa maana ya wema. Ruknun, nguzo yake. Ruknun, nguzo yake. Wahidun, ni moja. Wa huwa, na hiyo nguzo. Wa huwa, na hiyo nguzo. An ta'budallah, ni kwamba umwabudu Allah tabaraka taala. An ta'budallah, ni kwamba umwabudu wewe Allah tabaraka taala. Kaannaka tarahu, kana kwamba yuamuona wewe Allah tabaraka taala. Kaannaka tarahu, kana kwamba, tara kwa maana kuona. Kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona wewe Allah tabaraka taala. Fa illam takun tarahu, fa illam, ikiwa wewe humuoni, fa illam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Allah tabaraka taala, fa innahu, basi kwa hakika yake Allah tabaraka taala bila shaka yaraka, anakuona wewe. Wadalilu, na dalili. Wadalilu, na dalili. Qauluhu taala, ni kauli yake mtukufu. Inna Allah, kwa hakika ya Allah, ma'al ladhina, yuko pamoja na wale ambao attaqau, ni wacha Mungu, walladhina, na wale ambao hum muhsinun, wao ni nani? Muhsin, kwa maana ni wafanyao wema. Hii ni Suratu Nahli aya nambari 128. Wa qauluhu, na kauli yake mtukufu. Wa qauluhu, na kauli yake mtukufu. Watawakkal, na tawakalini au tegemeeni, ala al-aziz, juu ya mwenye nguvu, arrahim, mwenye kurehemu, alladhi, ambaye, yaraka, anakuona wewe, hina, pindi ambapo, taqumu, unaposimama, wataqallubaka, na mageuko yako, wataqallubaka, na mageuko yako, kwa maana kule kusimama, kuinama katika rukuu, fi sajidin, katika wenye kufanya nini? Wenye kusujudu. Innahu, kwa hakika yake Allah tabaraka taala. Innahu, kwa hakika yake Allah tabaraka taala, huwa samiu, yeye ni msikivu, alalimi, pia ni mjuzi ya Allah tabaraka taala. Hii ni Suratu Shuara aya nambari 217 mpaka 220. Wa qawluhu, na kauli yake Allah tabaraka taala, wama takunu, na wala hautokuwa wewe Muhammad, wama takunu, na wala hautokuwa wewe Muhammad, fi sha'nin, katika jambo lolote. Sha'ni kwa maana ya jambo, fi sha'nin, katika jambo lolote. Wama tasluhu minhu, na wala hautosoma humo. Wama tasluhu minhu, na wala hautosoma humo, min Qur'ani, kutoka katika Qur'an, min Qur'ani, kutoka katika Qur'an. Wala ta'maluna, na wala hamtofanya matendo. Wala ta'malu, na wala hamtofanya min amalin, matendo. Wala ta'maluna, na wala hamtofanya. Wala ta'malu, asema wala ta'maluna, na wala hamtofanya Min amalin, katika matendo, illa kuna, isipokuwa tunakuwa sisi, alaikum, juu yenu ninyi, shuhudan, ni mashahidi, idh tufidhuna fihi, pindi mnaposhughulika nayo. Hii ni suratu Yunus aya nambari 61. Kwa hivyo darsa leo tutaishi hapo insha Allah. Darasa itakayokuja ambayo itakuwa ni darasa ya 9 tutaendelea kutokea hapo insha Allah. Na kukumbusha tu ndugu yangu, ikiwa kuna faida waipata, basi usisahau kusubscribe darasa hizi ili uweze kupata faida, na usisahau pia kushare ili ndugu wengine pia waweze kupata faida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.